Zangu watukufu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, leo nimekusudia nikuelezeeni dalili za mtu ambaye amelogwa. Utajuaje kama wewe umelogwa na dalili zake ni zipi za kutambua mtu kujielewa mwenyewe, hata kabla hujafika kwa mtaalamu, kabla hujafika kwa ustadhi, kabla hujafika kwa maalimu yoyote unayemwamini. Kwanza ujitambue wewe mwenyewe kwamba mimi sasa hivi hapa jambo hili nililokuwa nalo ni dalili ya uchawi au nimelogwa. Dalili ya uchawi kwa maana kwamba na dalili ya kwamba mimi nimelogwa kwa namna moja ama nyingine. Ndio darasa ambalo nakusudia nikuletee ndugu yangu. Dalili za mtu ambaye amefanyiwa uchawi au kwa maana aliyelogwa ziko nyingi sana, na nitakutajia moja baada ya moja ili uweze kunizingatia kwa uzuri kabisa kabisa. Lakini la msingi mwishowe, baada ya kujiona wewe una matatizo hayo, usikate tamaa, kuna namna ya kufanya kuweza kujisaidia tatizo lako kuweza kuondoka. Unaweza kuwa unaota mara kwa mara, unalishwa vitu usingizini au unapewa madawa, na wakati mwingine unakuta asubuhi umechanja chale mwilini au una mikwaruzo. Hii ni katika dalili mojawapo. Unaweza kuota unafanya mapenzi na watu au wanyama. Pia unaweza ota unalima asubuhi na unaamka umechoka. Pia unaweza kuhisi mwili wako kuna vitu vinatembea kama siafu au joto lisilo la kawaida sehemu ya viungo.
Shaggy on this one.
Kuhisi ganzi na kichwa upande mmoja kisichopona. Kuhisi ganzi na kichwa upande mmoja kisichopona. Macho kushindwa kuona darasani au ofisini, lakini ukiwa nje unakuwa salama. Kushindwa tendo la ndoa au kuhisi upendi kabisa na ukilazimisha unashindwa. Kupiga mihayo mingi mara kwa mara bila usingizi au njaa. Hauna usingizi wala hauna njaa, lakini mihayo unapiga sana. Kuhisi unabeba vitu mgongoni na kuhisi kifua kizito. Kuhisi kuna mtu amekusimamia au anakufuata nyuma na ukugeuka huoni mtu huyo. Kukata tamaa ya maisha na kuona kila kitu hakiwezekani. Kuingia kwenye hedhi bila mpangilio na kwa shida. Hii ni katika upande wa kina mama. Kutoka damu ya hedhi bila kukoma kwa miezi au damu kupotea na hali huna mimba. Makosa ukajikuta huoni siku zako bila sababu, miezi miwili mitatu, ukipima ujauzito unaambiwa hauna ujauzito. Kuchukiwa na kila mtu bila sababu, hata jamaa na marafiki, na muda mwingine nafikia mpaka na ndugu pia wanakuchukia bila sababu. Kuongea usiku na kupiga kelele, tumelala lakini waongea, na mwingine unapiga makelele. Kuota nyoka mara kwa mara na paka hasa weusi. Kuota uko msituni mara kwa mara. Kuota uko chooni au bafuni au sehemu chafu. Kuota unakojoa mara kwa mara na wakati mwingine unakaribia kukojoa kitandani. Kuota watu waliokufa na unaongea na jamaa zako marehemu mara kwa mara. Kuota uko makaburini. Choo inakuwa ngumu hata kama unakula matunda na unajisaidia choo cha mbuzi mbuzi kwa tabu na muda wote, ni hali minyoo kutingisha na ni hali minyoo hauna. Pia vile vile kutingisha baadhi ya viungo vya mwili na kuhisi kitu kinatembea tumboni, mgongoni au sehemu za mwili. Kuota unagombana na kundi la watu kwa vitisho mpaka unatoka jasho. Kuhisi woga na moyo kudunda mara kwa mara. Kuhisi mara kwa mara tena kwa ni ghafla tu pap, moyo unakuwa unadunda sana. Kupata stroke zisizoeleweka chanzo chake, hasa ukiwa na nafasi na neema kubwa kwenye kazi au biashara au unapoishi. Unashangaa unapokuwa tuna biashara yako nzuri, umepata pesa yako nzuri, umepata kazi zako nzuri, cheo chako kizuri, mara unakumbwa na tatizo la stroke. Hii ni katika dalili ya mtu ambaye aliyefanyiwa uchawi. Pia vile vile kushindwa kuongea ghafla na kuwa bubu.
Tena muda mwingine mtu mzima aliyekuwa mzuri kwa kuongea na kushauri watu, lakini nafikia hatua anashindwa kuongea ghafla, mtu anakuwa bubu. Na nayo ni mengi, watu wanaumwa hivyo, na wengine nishawahi kukutana nao maeneo mbalimbali. Maeneo ikiwemo sehemu ya Iringa nilipojaribu mwaka mmoja kutembelea, nikakutana na mtu akakumbwa tuna tukio hili, akawa bubu ghafla, na alikuwa ni kijana ambaye wa makamu sana, lakini kuna fikra ikafanyika kwa uwezo wa Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe akamponyesha. Lakini vile vile uume kurudi ndani na kuwa mdogo kama wa mtoto au pilipili, na hali ulikuwa na urefu wa kawaida. Mtu sehemu zake za siri kurudi ndani na zinywea na kuwa ndogo kabisa, dalili mojawapo. Matiti kurudi ndani kwa mwanamke ghafla, yani zile chuchu nazo naweza zikarudi ndani na kuwa vidogodogo, ino katika dalili mojawapo. Kuchukia mke au mme na kuona ana sura kama ya mbwa au mbaya, na wakati wengine wanamuona mzuri sana. Maana yake ni kwamba umuona mkeo mbaya au yeye kukuona wewe kwamba ni mbaya, hali ya kuwa wewe wengine wanakuona wewe ni mzuri, maana yake ni kwamba ni dalili mojawapo. Kusinzia sana na wakati mwingine kusinzia kazini na kushindwa kazi. Wewe ukiingia kazini tu unashikwa na usingizi mzito sana, ndugu yangu, una tatizo tayari, sihiri imeshakuingia. Bosi na watu muhimu kukuchukia bila sababu, hata kama ni mchapakazi hodari. Unachapa kazi hodari lakini unachukiwa bila sababu. Kupenda kuzini na kulewa mpaka ukaamua kuwa wewe na zinaa, pombe, maisha ndio sehemu ya maisha yako. Shetani anakuendesha kama gari. Kupenda kuzini, kulewa na matendo mbalimbali mabaya mabaya. Dalili mojawapo ndugu yangu, kwa maana tayari una kitu kibaya kimefanywa na kimeshakuvaa. Kuzama kwenye matatizo makubwa ya kimaisha mara kwa mara na mikosi inakuwa kama ndo sehemu ya maisha yako. Kusikia unaitwa jina lako usiku au mchana na mtu aliyekuita humuoni. Kushindwa ibada na kusinzia wakati wa ibada, na kwenye hotuba za dini zenye kuamrisha mema na kukataza mabaya hupendi, na ukiwepo unasinzia mara moja bila kutaka. Tena ile hali inaweza kafikia hatua wewe hutaki kusinzia, lakini unajikuta usingizi unakuja. Hutaki, lakini usingizi unakuja tu. Pia vile vile dalili hizo ni za kufanyiwa uchawi au kuwa na majini yanayokusumbua ya kichawi. Yaani muda mwingine hizi dalili nilizozitaja ni za mtu ambaye ana uchawi au una jini la kichawi. Na nikwambie tu, unapokuwa na jini la kichawi, maana yake na uchawi vile vile utakuwa unao katika mwili wako. Kwa nini? Kwa sababu jini la kichawi lina madhara makubwa na lina mambo mabaya sana ambayo linafanya katika jamii tuliyokuwa nayo. Pia vile vile kuota ndoto za kuingiliwa na kuamka umechanjwa mwili au umekwaruzwa kama majani mwilini yamekukata vile. Kuhisi unapapaswa mwili na wakati mwingine sehemu za siri. Hii inaweza kufikia hata haujalala huko kawaida, unahisi kama kuna kitu kinakupapasa. Kile kitu unachohisi kinakupapasa, unaweza ukajikuta sasa unasikia raha ya kufanya kama vile tendo la ndoa. Hii ni katika dalili mojawapo za mtu ambaye aliyefanyiwa uchawi. Kushtuka ghafla ukajitingisha, unakaribia kushtuka ghafla ukajitingisha, unakaribia kusinzia. Kusikia wanakuita jina usiku na anayekuita humuoni. Ile ni mtihani sana usiku kuitwa jina. Usipende sana kuitikia ovyo ovyo. Ule sauti wachawi wanaitumia sana kwa kuleta madhara katika jamii. Kuhisi unabanwa kifua na uzito sehemu za mgongoni na begani. Mgongoni umekuwa mzito kwenye mgongo mpaka muda mwingine kwenye mabega au kwenye kifua kama tulivyosema. Na kuhisi vitu vinatembea katika mwili. Kuhisi mwili unawaka moto na miguu kuwa mizito na kuhisi joto sehemu za miguu. Kupata choo kwa shida hata kama unakula matunda na kunywa maji ya kutosha. Kuota nyoka, paka, marehemu au huko makaburini, au unafanyishwa kazi. Kuota unazaa na kubeba watoto. Kufanya mapenzi ndotoni mara kwa mara. Kuota uko sehemu chafu, kuota unalishwa vitu ndotoni, kuota kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa mke au mume, na mme uume kusinyaa na yeye kulegea na moyo ukadunda. Kwa nini kudunda sana? Kukata tamaa ya maisha. Ujuzi wako haukusaidii ila unaishi kwa bahati tu. Na sababu yani ujuzi wako haukusaidii ila unaishi kwa bahati, kwa kubahatisha, Na sababu haionekani ya wazi. Una elimu nzuri wewe, una ujuzi mzuri, lakini haupati faida yoyote ujuzi wako uliokuwa nao. Unakuwa unaishi kwa kubahatisha bahatisha katika mtihani mkubwa sana. Kuota mambo ya kweli na hali wewe si mcha Mungu. Kuota mambo ya kweli, unaota jirani atakuwa na tatizo fulani, na kweli baada ya siku mbili unasikia kweli tatizo lile lipo. Ucha Mungu hauna, lakini ukiota kitu ndicho hicho hicho nini? Maana wewe una matatizo pia vile vile, tunasema hivyo. Kuchukiwa na watu wengi, hata ndugu zako na marafiki wanakuchukia ghafla bila sababu. Wateja au bosi wako wanakuchukia bila kosa lolote, hata ukijitahidi kufanya kazi na kuwa mtiifu hakuna kitu. Kupata uzito ghafla usio wa kawaida au kukonda bila sababu na huna ugonjwa, na kila njaa inakuja haraka hata kama minyoo hauna. Kupata hedhi kwa shida na kutoka damu mfululizo kwa muda mrefu, kutoka mimba mara kwa mara bila sababu ya kisayansi, kuhisi tumbo lina vitu vinahama, kukosa mimba bila sababu za kisayansi kwa mke, ndoa ya ugomvi na kutopendana, mwanamke kukauka wakati wa tendo la ndoa mpaka anachubuka sana na kutoka damu wakati alishazaa watoto na kutoka damu. Na hapo nielewe vizuri, narudia tena, mwanamke kukauka wakati wa tendo la ndoa mpaka anachubuka sana na kutoka damu wakati alishazaa watoto na si bikra au njia inazibwa kabisa na hataki inakuwa kwa kulazimisha. Pia vile vile kuvurugika akili na kuwa kama hajielewi kabisa. Yeye nafikia hatua, manake ni kwamba anapofanya kile kitendo cha ndoa anatokwa na damu kama vile yeye alikuwa ndio tendo lake la kwanza, hali ya kuwa kwamba alishazaa na alishafanya sana kitendo hicho. Kwa hiyo nini tunasema hii ni katika dalili mojawapo ya mtu ambaye aliyefanyiwa uchawi. Ndugu yangu, nimekueleza dalili hizi chache, lakini dalili hizi zina tafsiri, zina maelezo yake. Kila moja zina maelezo marefu na zina mambo mengi sana. Kutokana watu leo wanalogwa, watu leo wanaumizwa, watu leo wanapata shida, watu leo wanapata tabu sana. Lakini ukijiona una matatizo namna hiyo, cha kukushauri nipigie simu kwa namba zifuatazo: 0716 44 77 27, 0716 44 77 27, au nipigie kwa namba 0762 66 40 94. Ni mimi ndugu yako Maalim Sheikh Suleiman Ngusura kutoka katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania, katika madrasati Shamsia ya maeneo ya Tabata Kisiwani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia, tutaendelea na darasa letu katika wakati mwingine insha Allah. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.